Nicole bwana, limemkuta jambo.
Ndio, ndio.
Dada yetu anasafiri, watu waka mkamata airport.
Mm, mm.
Mambo ya vikoba.
Ndio.
Nadhani utakuwa umeliona pia hili, yeah.
Eh, ndio.
Umelifuatilia pia na kujua kwamba ni kweli yupo polisi.
Ndio, ndio, ndio. Za mwizi ni 40. Yaani wewe ukiwa mwizi, mpenda pesa za watu, siku zako 40 tu, ipo siku utakamatwa. Amezungusha wengi, amesumbua wengi, ametafutwa mno, wengine wakitoka hapa hapa Tanzania, wengine wakitoka China, nchi jirani na kadhalika. Nadhani 40 zimefika. Ni kweli Nicole amekamatwa, yuko kituo cha kati na mashtaka ni dhidi ya uporaji pesa za watu. Jamani, unachukuaje pesa za watu jamani kwa ulaghai? Unawaambia wenzako unacheza michezo, na hii tabia ipo sana, na naomba nipenyeze kauli jamani, huko mitaani kuna vijumbe matapeli wengi sana, jambo la kutazama kwa jicho la tatu. Na wanawake, wanaume, msikubali tu kuingia kwenye michezo ovyo ovyo jamani. Hebu liangalie vizuri hili swala, kitawakuta kitu.
Tukiachana na mitaani tu, watu wengi wamekuwa wakiwaamini mastaa. Amini kwamba star hawezi akanidhulumu kama Nicole, yani automatically huwezi ukaamini ukanidhulumu.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukaamini kama Nicole anaweza akakudhulumu.
Ndio.
So labda unaweza ukamwambia nini?
Waache kuamini amini watu siku hizi, waache kuamini masuperstar bila sababu.
Superstars.
Kuna vitu vingine lazima ukae ujue, utafakari vizuri. Usiambiwe tu sasa tunaelekea kushoto basi kushoto, tunaelekea kulia basi kulia. Kaa vizuri we kama mwananchi, tafakari, chambua jambo unalotaka kufanya na huyo mtu ili mambo yawe sawa kabisa.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi Nicole hamna rafiki yake yoyote ambaye alienda kumpa hata dhamana?
Marafiki wapo, unaambiwa kajaza wanasheria kibao, lakini hii nchi ina sheria na taratibu zake.
Yeah.
Na unaambiwa kuchezesha upatu kama vile Nicole ni kosa kisheria.
Na inawezekana ni hela nyingi ambazo alichukua
Pesa ni nyingi, wengine wanadai. Niliwahi mara kadhaa mimi kupokea kesi za waliotapeliwa na Nicole. Wengine milioni 6, wengine milioni 7, wengine milioni 3, wengine milioni 1 mpaka milioni 12.
mtu mmoja.
Habari sio ndogo. Na
Kwa hiyo inawezekana hii kesi ya milioni 50
40 hivi, 50 na kitu inafika. Na amekamatwa na gari yake. Na wasiwasi ile gari inaweza kapigwa mnada watu wakalipa pesa zao.
na ni gari aina gani?
Range ya rangi ya pink.
Range.
Pole Nicole, pole my dear, pole sana.
Inawezekana pole. Yeah.
Pole.
La mwisho bwana, kwa wale sasa ambao vijana sasa ambao hawajaoa lakini wanapenda mahusiano na wake za watu.
Ndio. Ndio. Jamani, msifanye hivyo, sio vizuri. Tukianza na mwanamke, mume wa mtu ni sumu. Tukija kwa mwana na sijui mwanamgani, mume wa mtu ni sumu, mke wa mtu ni sumu. Yaani hivyo, haina ubishi. Mbona umemkazania sana yule kaka mwenzangu? Vipi? Una habari zaidi ya mimi nilizo nazo?
Dula tena. Ndio wimbo tunasubiri mzungu afe Zai tumrudie.
Hapana, usiseme hivyo bwana, kaka yetu tunampenda sana.
Sisi tunanukuu.
Hizi nyimbo hajatajwa, lakini hajatajwa, hajasema ni nani.
Mzungu.
Wazungu wako wengi kiukweli kabisa. Tunampenda, we acha kusema hivyo.
Sasa mzungu aliyemuoa Zai si ndio tu.
Tunampenda sana kaka yetu. Wacha, wacha hivyo hivyo, hapana. Ila najiuliza tu iweje nikaguswa mimi yule bwana akabaki. Nadhani yote hii ni ufikishwaji habari. Jamani, naomba mnipe nafasi niendelee kuitumikia nchi yangu. Jamani, mimi sio mfagizi, mimi sio daktari kusema niende nikamchome mtu sindano badala ya sindano ya bega nikamchome sindano ya sikio. Jamani, kazi yangu mimi ni kutoa habari. Wacha nitoe habari. Mimi sio mkulima, sina jembe. Mimi nina laptop, peni yangu iko wapi? Full kutype na share.
Wanaokutusi kupitia mitandao ya kijamii wala hujali.
Mimi wala hata sioni. Mi sioni, mi naona tu ujumbe unawafikia basi. Mimi sioni kiukweli. Mimi ni mtu ambaye napokea maoni ya watu kwa utofauti sana. Sioni wala sisikii wala sihisi. Kuna watu wanaonitusi. Mungu awasamee. Yeah.
Mungu awasamehe.
Kwa kweli Mungu awasamee. Ila kazi inaendelea. Mwenye kulia atalia, mwenye kucheka atacheka. Jamani, sisi mtaani tupo Mai TV, barabarani tupo, majumbani tupo. Na nasikia kuna mtu huko kazimia. Nasikia kuna mtu kazimia.
Kuna mtu kazimia.
Na ni bwana Swalehe aliyemuoa Amina Makabila, Amina Vikoba.
Amina Vikoba.
Bwana Swalehe yeye tarehe 14 alioa mke wa kwanza.
Ndio.
Ikesha hapo juzi hapa tarehe 2 akaja kuoa Bi Amina.
Tarehe 2.
Amen.
Sasa jana vile tunarusha habari, mke mkubwa akaona. Kwa hiyo akazimia.
Akazimia.
Na habari za kuzimia Mai TV zimetufikia, mi Mai zimenifikia, na inshallah mi naomba nimtakie kila laheri, afya njema bi mkubwa. Lakini pia inasemekana ndugu wa Bwana Swalehe wanataka kumtenga kwa sababu ya kuoa mke mwingine pasi na wao kushirikishwa.
Kwa sababu
Ya, kwa hiyo jambo la ndoa ni jambo la kheri, lakini linakuja na mambo mengi sana.
Kuna mambo mengi.
Kwa hiyo ondokeni tu na kwamba mke mkubwa jamani huko alizimia jana.
Alizimia. Hapo hapo kwenye masuala ya ndoa, Maimartha, la Minali na Kontawa nalo linazungumzika sana. Kwa lipo.
Hao watafungati washamaliza. Jambo zuri mbona? Hao watafungati washamaliza.
Washamaliza.
Mimi binafsi kila siku napenda sana kuwategea.
Maana watu wakawa wanajiuliza kwamba hivi ni kweli hii ndoa imepita?
Hao washamaliza fungate 7 tayari wamemaliza. Ndio, ndio.
mbona kimya kimya, walikuwa wanaongea nini labda?
Hamna, kila mtu ana taratibu zake za maisha jamani. Nyie waandishi wa habari mkiambiwa kila kitu jamani itakuwaje? Mambo mengine yatakuja kuharibika. Ndio, ndio.
Nimeona baadhi ya watu wamemsema, kwanza Harmonize ameomba msamaha Diamond juzi kati hapa, lakini pia akafunguka namna ambavyo alipewa pesa ya kujenga msikiti kule Mtwara akaitumia na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Baadhi ya watu mara baada ya Harmonize kuomba msamaha wanasema kuwa ameshusha brand yake, na moja ya sababu hiyo ambayo imesema ni kwa sababu Diamond hawezi kumjibu na vitu kama hivyo. Kwa namna ambavyo unaiona Harmonize hakuwa sawa kuomba msamaha, au pia unaona pia ameshusha brand yake?
Jamani, kuomba msamaha ni jambo la busara sana. Hata wenzangu nyinyi wanahabari, likikufika jambo ambalo ukaona kwamba sasa ni wakati wa kuomba msamaha, omba. Huu ni mwezi wa toba. Rajab Harmonize ni Muislamu. Hapana shaka kama alikosea jambo kuomba msamaha. Tena jambo ambalo tunaona amekiri, anajuta. Mwacheni ombe msamaha. Ni jambo zuri tu. Na Harmonize, endelea hivi hivi kuwa kijana bora. Unapodondoka jamani, hamka, jikung'ute, songa mbele. Ni sawa Harmonize kuomba msamaha, sema ndo namuomba tu. Imefika mahali sasa naona yeye na Abigail mambo ni shata shata. Wale watu wana mahusiano kweli mjue. Wale watu wana mahusiano kweli wale.
Kweli. Kweli.
Wallahi ladhimu, wale watu wana mahusiano kweli na wanapendana Kwani wewe unadhani uongo?
Mpaka Damaika hapa na Ramadhani hii.
Wale watu wana mahusiano. Na kuna kipindi nimepenyezewa habari kwamba kuna kipindi nilipokuwa nikitoa habari za Posh nilikuwa nikisababisha mgongano katika mahusiano yao. Nami pia niwatake radhi jamani. Haya Abigail, naheshimu mahusiano yako wewe na Harmonize. Kwa hiyo huku Zuchu na Diamond, huku Harmonize na Abigail, huku Marioo na Paula, Alikiba tafuta wako.
Hali yeye kuna faili lake bado. Haiwezekani awe single msanii.
Mwache kaka Ali, mwacheni kaka Ali bwana, mwacheni kaka Ali.
Hali kwa nini tumwaje?
Mwacheni kaka Ali bwana. Juzi tukatoka kuchokozwa na Master J, mwacheni apumzike. Team Kiba pumzikeni kidogo, pumzikeni, tuko na Ramadhani.
Lakini kuna siku Mwijaku aliwahi kusema kwamba hiyo yote ni kiki ya Abigail pamoja na Harmonize in order kumpush Abigail kufika mahali fulani.
Achana na habari, naheshimiana sana na Mwijaku. Lakini kipindi kile ilikuwa bado haijaidhinishwa. Take it from me.
Yes.
Wale wawili wana mahusiano na wanapendana sana. Yani mno. Mama Abigail anajua. Nadhani pia hata na baba. Dada mtu anajua. Ni official. Yeah. And all the best kwao. Jamani, asante.
Tunakushukuru Damaika.